Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya tarehe hii ambayo leo ni siku ya 28 ya mfungo wetu wa siku 40. Na leo tunaenda kumwambia Mungu atutenge na pepo la udhaifu ndani ya maisha yetu. Mwaka huu tutengwe kabisa na pepo la udhaifu. Nitaenda kuongea uelewe ukubwa wa prayer point yetu ya leo. Tunasoma katika kitabu cha Luka sura ya 13 na ule mstari nitaanza wa 10. Maandiko yanasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomuona alimwita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Sasa tunaona hapa leo tunapoenda kukataa pepo la udhaifu ama hali ya udhaifu, nataka tuangalie moja kwa moja katika mistari hii ambayo tumeisoma ya kwamba yule mama aliyekuwa na pepo la udhaifu kwa miaka 18 amepindana. Halafu ye mwenyewe hakwenda kushtaki kama tunavyoona sehemu nyingine walienda kumshtakia Yesu kutaka uponyaji. Yeye hakushtaki, ila Yesu alipomuona akamhurumia, akaamua kwenda na kumfungua katika kile kifungo. Maandiko yanaeleza kwamba kile kilikuwa ni kifungo. Leo tunaenda kumsihi Roho wa Bwana atutoe katika vifungo vya udhaifu, lakini tunaweka agano mwaka huu ya kwamba Bwana, unapotupeleka katika miezi hii 12, pepo la udhaifu lisitukute wala tusishikwe nalo. Sasa kwa sababu hili pepo linaweza likakushikilia na usijue. Okay, ngoja tuende taratibu. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni hali isiyokamilika. Kwa hiyo unaweza ukadhani ya kwamba wewe si dhaifu, ukidhani ya kwamba udhaifu ni ugonjwa ambao unaonekana kirahisi. Udhaifu unaweza ukawa ni mtu ambaye haumwi lakini ni dhaifu. Nini maana yake? Si hajakamilika, yani hayupo active. Unakuta anatembea, yani hatua sehemu ya kutembea hatua 10, yeye anatembea 6. Mwili wake ni dhaifu. Nini maana yake? Haumwi huyu mtu, sio kwamba anaweza kaenda hospitali, lakini hana uwezo, hayupo active, kuna vitu havijakamilika, havijakaa sawa. Sasa bahati mbaya sana mtu akishikiliwa na hili pepo la udhaifu ni ngumu sana kujijua. Huyu mama aliyekunjamana, amejipinda, mgongo wake umeshuka, haoni kama ni tatizo. Anaweza tena akawaambia watu ya kwamba ndio uzee bwana. Anaweza akawaambia watu bwana, umri umeenda bwana. Kwa anaukubali ule udhaifu kwa sababu kadha wa kadha. Lakini kumbe Yesu alipomtazama hakuona sababu ya yule mama kuwa katika hali ya udhaifu. Kama vile Yesu atakavyokutazama leo, haoni sababu ya wewe kushindwa kuomba. Atakapokutazama haoni sababu ya wewe kushindwa kusoma neno. Haoni sababu ya wewe kushindwa katika hali ya maisha yako. Kwa sababu gani? Pepo la udhaifu likimshikilia mtu, mambo mengine yanaendelea, lakini hayaendi kama inavyopasa. Na ndio maana unaweza kukuta huyu mama alikuwa tayari ana pepo la udhaifu, mambo mengine yanaendelea. Sio kwamba yamestop, yanaendelea, lakini si kama vile inavyotakiwa yaende. Unakuta muda mwingine mtu sio kwamba haendi kazini, anaenda, sio kwamba hafanyi biashara, anafanya, lakini ndani yake kuna udhaifu. Lile ni pepo. Na ndio maana huyu mama alipoombewa lile pepo liliondoka. Tunaona dhahiri kabisa ya kwamba watu wanandoa wengi wanalalamika, hasa mwenza wangu mimi tunaposhiriki tendo la ndoa kuna udhaifu fulani upo. Sio kwamba hashiriki tendo la ndoa, anashiriki, lakini kwenye tendo lile panakuwa na udhaifu. Nini maana yake? Haendi katika vile anavyotakiwa aende, kwa sababu ndani yake kuna udhaifu. Wengine wanajua kabisa ya kwamba kuna udhaifu, lakini kuna wengine hawajui kama kuna udhaifu. Mwingine anapitia kwenye mateso hayo, anajua udhaifu. Mwingine hajui, kama huyu mama alikuwa hajui kabisa. Kuna mtu mwingine anakuja anasema, baba, mimi nina udhaifu huu kwa sababu kila nikimuona mwanamke anapita mbele yangu nashindwa kujizuia. Nini maana yake? Ni udhaifu ule.
Mwingine anasema mimi nikiona pombe siwezi kuacha, ni udhaifu umemshikilia, ni pepo la udhaifu. Mwingine anakuwa ni mdhaifu kwenye masuala ya uongo, ni mwongo kweli kweli. Haiwezi kitu kikafanyika pasipo kudanganya. Hadi vitu vingine hamna sababu ya kudanganya, lakini anadanganya, ni pepo lile la udhaifu. Mwingine ni mnafiki, mwingine ni mbea, mwingine yani hawezi tulia, akipata habari atamani ziende, yani anaona kama anakufa hivi, yani pasipo kuzifikisha sehemu ambayo hata haihusiki, imradi tu zifike. Nini maana yake? Ni pepo la udhaifu. Huo ni udhaifu, haujaweza kukamilika kwa sababu ya uharibifu. Na muda mwingine unaweza kukuta ni tabia mbalimbali ambazo zinamshikilia mtu katika hali ya mateso, lakini haelewi, ni pepo la udhaifu lile limeingia ndani yake. Hawezi. Mtu mwingine hawezi kuzalisha fedha, ana udhaifu. Mwingine sio kwamba hapendi kusoma neno, sio kwamba hapendi, ana plani kabisa, yani kwamba wiki hii nitasoma kitabu hiki, na baada hapo nitafanya hiki. Ona sasa wiki mpaka inaisha, hamna alipofungua Biblia. Mwingine anasema hivi, wiki nitaomba, kwa kweli tuko na maombi mazito wiki hii, nitaomba kwa ajili ya hiki. Uliza sasa, anapotaka kuanza kuomba, pepo la udhaifu linamshikilia, anajikuta anachoka tu, anapiga miayo, anapiga miayo, anaishia tu kusema acha nilale kidogo, ndio kwisha hapo, hawezi omba, siku imepita. Ni pepo la udhaifu. Sasa bahati nzuri sana, umshukuru Mungu kama utaligundua. Huyu mama tunaona hakugundua kama ndani yake kuna udhaifu. Yeye anajiona tu amekunjamana, sijui alikuwa anajiongelesha nini, lakini Yesu ndo akaona udhaifu. Yesu akaangalia udhaifu wako siku ya leo. Tunataka twende tukamsihi Roho wa Bwana aondoe pepo la udhaifu ndani yetu. Kama unaujua udhaifu wako unaopitia, unajua kuna hali fulani hivi unaipitia. Kuna mwingine ana udhaifu hawezi hata kusikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Hata leo imetokea tu amesikiliza, lakini kiukweli hana mwendelezo. Ni udhaifu. Kwa sababu gani? Kila udhaifu mbele umebeba uharibifu. Hakuna kitu kinachoenda kutokea mbele kama pana pepo la udhaifu limekushikilia. Mtu mwingine anakuwa na udhaifu, yani kwamba yuko legelege tu. Ni udhaifu wake, anashindwa, hajakamilika katika kona fulani hivi. Ana udhaifu katika mawazo yake, kwenye tafakari yake. Kuna vitu fulani havijakaa sawa. Udhaifu ni nini? Kuna vitu fulani havijakaa sawa. Mimi sijajua. Kwenye maisha yako yamkini kuna vitu fulani havijakaa sawa. Nataka tuende mbele za Bwana tumwambie, Bwana, tunakuomba mwaka huu tukae mbali na uharibifu, tutolee pepo la udhaifu ndani yetu, tusimame katika uhodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Nataka mtu mmoja asimame katika imani, katika maombi ya siku ya leo, ajue kwamba udhaifu ukiondoka utapata muda mzuri wa kuomba. Udhaifu ukiondoka utapata muda mzuri wa kusoma neno. Udhaifu ukiondoka utapata muda mzuri wa kumsifu na kumwabudu Bwana katika roho na kweli, katika vilindi vyake, katika uzuri wa utakatifu wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu pepo la udhaifu limekuondoka. Tukatende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakuja mbele zako nikikushukuru sana. Ninasema asante kwa ajili ya neema na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu unaotuhudumia, e Bwana. Tunahudumiwa na upendeleo wako Mfalme. Asante kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu sana Yehova. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme. Baba, ninakuja mbele zako leo nikienda kinyume na pepo la udhaifu. Udhaifu katika maisha yetu ya kila siku, udhaifu katika kuomba, udhaifu katika kutafakari, udhaifu katika kusoma neno. Pepo la udhaifu ng'oka kwa jina la Yesu. Achia maisha yetu leo katika jina la Yesu. Huna mamlaka leo katika jina la Yesu. Ewe pepo la udhaifu, achia maisha yetu. Uliyeshikilia hali ya kuomba, hata tunashindwa kuomba jinsi ipasavyo, hata tunashindwa kuomba kwa wakati tunaotaka. Wewe pepo la udhaifu ulioshikilia maisha yetu, hata tunashindwa kusoma neno, toka ndani ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe pepo la udhaifu uliyeshikilia miili yetu, hata tunajikuta tu hatujui hata tunapoumwa, lakini tu wanyonge, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe pepo la udhaifu uliomshikilia ndugu anayenisikia wakati huu, toka kwa jina la Yesu. Pepo la udhaifu unayemdanganya mtu huyu, udhaifu hata kwenye kutoa sadaka, udhaifu kwenye kutoa fungu la kumi, udhaifu kwenye moyo wa ibada, udhaifu kwenye kusoma neno, kwenye kuomba, kwenye kutafakari, toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya kiroho ya mtoto huyu, achia maisha ya kiroho kwa jina la Yesu. Ewe pepo la udhaifu, ninakukemea, uachie maisha haya, utoke kama vile ambavyo wewe pepo udhaifu ulitoka kwa yule mama aliye na udhaifu kwa miaka 18. Kwa jina la Yesu ninakulaani leo, ewe pepo wa udhaifu, ng'oka, achia maisha haya mwaka huu. Ewe pepo la udhaifu, hautakanyaga wala hutayaona maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ibada iwayo yote huwa inakamilishwa kwa sadaka. Ili iwe ni ibada lazima iwepo sadaka. Mtu mmoja aliniandikia message juzi kwa uchungu sana. Kaambia, mchungaji, siku hizi sisikilizi tena hizo ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho kuna sadaka. Amechukia kabisa. Nikamwambia, sikia, ningetamani sana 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 nisikukwaze, lakini pia sitaki kukudanganya. Sijaletwa hapa kuhubiri injili iliyopinda pinda. Ninanyosha sawa sawa na maandiko. Bila sadaka hiyo ibada haijakamilika. Nikamwambia ni heri ukamsikia Bwana katika sauti hii kuliko kumkataa Bwana katika sauti hii. Kwa sababu mwisho wa siku hata ukiacha kuzisikiliza ibada kwa ajili ya sadaka, ni kama vile mtu aliyekataa uponyaji, aliyekataa uzima, aliyekataa ushindi ndani yake. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ibada hukamilishwa kwa sadaka. Ndio ukweli. Mahali popote unaposikia pana ibada pale, ujue mwisho kulikuwa kuna sadaka. Kwa sababu ndio ukamilifu wa ibada iwa yote. Ili iitwe ibada lazima iwe na sadaka. Lakini katika maombi ya namna hii tunaenda moja kwa moja kuziachilia sadaka zetu kwa kuzitamkia, kumwambia Mungu katika ibada ya leo ninakataa pepo la udhaifu. Wewe unaweza ukawa unaujua ama hujui. Kwa hiyo unaweza kusema kupitia udhaifu unaojua ama udhaifu nisioujua, basi sadaka hii ipige kelele kinyume na huo udhaifu, na hatimaye nitembee kwenye ushindi. Mungu wangu akubariki sana. Ni matumaini ya kwamba Bwana amekuhudumia kwa namna fulani. Basi shika sadaka yako na utaiachilia hiyo sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa. Lakini kabla ya hapo ninajisikia kuomba kabla. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mtoto wako huyu aliyeshika sadaka kwa ajili ya kuiachilia, kuikamilisha ibada ya leo, lakini pia ameshika sadaka kwa ajili ya kutaka ipige kelele kinyume na pepo la udhaifu dhidi ya maisha yake, dhidi ya familia yake, dhidi ya ndoa yake na watoto wake. Mungu aliye hai, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, unapoipokea sadaka hii uitakabali Bwana, iwe manukato katika kiti cha enzi, na ipige kelele kumtetea mtoto wako huyu kinyume na roho za uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaachilia sadaka hiyo katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au kwenye namba za mawasiliano. Lakini hiyo M-Pesa ndio, hiyo lipa kwa M-Pesa ndio iwe namba ya kwanza kabisa. Ikikushinda ndio uweze kuachilia kwenye namba zifuatazo ambazo ni 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.